Many politicians are using young people as goons and hecklers, watu wa kupiga makelele. Ni kweli, si kweli? Ati upewe shilingi 100, 200, uende ukapige kelele ya kusifu mwanasiasa mmoja na kupigia kelele mwanasiasa mwingine. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kwenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. Ni kweli, si kweli? Wengine wanaona vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Many leaders have been using the young people of Kenya as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. But President William Ruto has decided this government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their families.